Baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali, roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili, semeni niseme nini kiwafae maishani. Yakawatoka kinywani maneno yenye akili, baba yetu wa thamani, sisi tunataka mali, urithi tunatamani, mali yetu ya halali, sema iko wapi mali itufae maishani. Baba aliyekufani akajibu lile swali, ninakufa maskini, baba yenu sina hali, neno moja lishikeni, kama mnataka mali, kama mnataka mali, mtazipata shambani. Wakazidi kumchimba baba mwenye homa kali, baba yetu atufumba, hatujui fumbo hili, akili zetu nyembamba hazijajua methali. Kama tunataka mali tutapataje shambani? Kwanza shirikianeni, nawapa hiyo kauli, fanyeni kazi shambani, mwisho mtapata mali. Haya sasa buriani, kifo kimeniwasili, kama mnataka mali mtazipata shambani. Alipokwisha kutaja fumbo hili la akili, mauti nayo yakaja, roho ikaacha mwili, na watoto kwa umoja wakakumbuka kauli, kama mnataka mali mtazipata shambani. Fumbo wakatafakari, watoto wale wawili wakakata na shauri. Baada ya siku mbili wote wakawa tayari, pori nene kukabili, kama mnataka mali mtazipata shambani. Wakazipanda shambani mbegu nyingi mbalimbali, tangu zile za mibuni hadi zitupazo ali, na mvua ikaja chini, wakaona na dalili, kama mnataka mali mtazipata shambani. Shamba wakapalilia bila kupata ajali, mavuno yakawajia, wakafaidi ugali, wote wakashangilia, wakakumbuka kauli, kama mnataka mali mtazipata shambani. Wakanunua na ng'ombe majike kwa mafahali, wakapata na vikombe, mashine na baskeli. Hawakuitaka pombe, sababu pombe si mali. Kama mnataka mali mtazipata shambani. Wakaongeza mazao na nyumba za matofali pale penye shamba lao, wakaihubiri mali, wakakiweka kibao, wakaandika kauli, kama mnataka mali mtazipata shambani.